Kwa kipigo kizito mbele ya Young Africans, magoli 8 umeruhusu leo hii.
Ndio, sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama. Pia Yanga tumeheshimu, ni timu kubwa. Tumeweza kucheza kadri tuwezavyo. Tumeweza kupata nafasi na sisi pia tumezichezea. Tutajipanga katika wakati mwingine tena. Tukiweza kukutana nao tutaweza kufanya jambo tofauti kidogo.
Kuna muda ulikuwa ukionekana kwenda chini mara baada ya mashambulizi makali sana ya kuelekeza katika upande wenu.
Ndio.
Nini ambacho ulikuwa unakitengeneza kwa muda, baada ya muda mfupi ulikuwa ukinyanyuka tena? Kipi ambacho ulikuwa unajaribu kukifikiria ama kukifanya kurahisisha kwa upande wenu?
Kwa muda ule wakati nilipokuwa nafanya vile nilikuwa nimeumia kweli, lakini ilikuwa katika hali fulani ya kupumzisha timu. Nimeumia, referee hajaruhusu anaruhusu mpira bado kuendelea kucheza, lakini ndio hivyo.
Kwamba ulikuwa unapunguza yale makali ambayo ulikuwa unakuja.
Ya. Ndio.
Leo kikosi ambacho kimecheza, mchezaji upi ambaye alikuwa ni hatari zaidi na ulikuwa unamhofia?
Mchezaji hatari kabisa ambaye nilikuwa namhofia of course ni Aziz Ki. Ya, Aziz Ki nilikuwa namhofia sana.
Kwa hiyo ulikuwa unachunga sana, akigusa mpira unakuwa makini.
Ya, nilikuwa nakuwa makini sana. Sema ndio hivyo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama. Ndio.
Yale magoli manne ya Clement Mzize na kufunga na kuandika hat-trick yake ya kwanza katika michuano hii ya shirikisho. Yalikuwa ni magoli ya namna gani kwa namna ambavyo alikuwa akiyafunga?
Ya, of course alikuwa anapata nafasi anazitumia vizuri. Alikuwa anapata nafasi anazitumia vizuri. Na si pia kwenye safu ya ulinzi kidogo tulikuwa tunajisahau sana katika kukaba. Ndio maana ikatokea vile. Anapata nafasi anatumia vizuri.
Sawa, upande wa magolikipa kwenye wachezaji ambao wanacheza ligi kuu, golikipa yupi ambaye anakuvutia zaidi?
Goalkeeper ambaye ananivutia zaidi ni Diarra.
Djigui Diarra ambaye anacheza Yanga.
Ya, ndio, ananivutia sana jinsi anavyocheza mpira. Yaani ni mtulivu sana golini. Ndio.
Unatamani siku moja pengine ukutane naye?
Ya, of course natamani sana. Natamani sana nikutane naye siku moja.
Asante.
Na shukrani.